Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki dunia leo. Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote. Aidha, wengi watashikwa na wasiwasi. Mwalimu alijenga msingi wa umoja wa taifa letu na kuutetea kwa nguvu zake zote. Mwalimu na hayati Mzee Abeid Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mwalimu aliipatia nchi hii sifa na heshima kwa kuongoza harakati za kitaifa na kimataifa za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na juhudi za kusuluhisha mapambano ya kisiasa na kivita katika nchi huru za jirani. Kwa kuzingatia rekodi hiyo ya uongozi wa kutukuka, wapo wananchi watakaohofu kuwa umoja wa taifa utahatarishwa, muungano wetu utatetereka na mahusiano na majirani yataathirika. Nawaomba wananchi muamini kuwa Mwalimu alifanikiwa kuweka msingi imara na endelevu katika maeneo hayo yote. Sisi tuliorithishwa umoja na muungano huo tuliapa kuuenzi na kuuendeleza. Nawaomba wananchi tushirikiane kumpa heshima stahili baba wa taifa kwa kuuzingatia wosia wa kazi yake, utumishi wake na upendo wake. Ndugu wananchi, wakati tunasubiri mwili wa baba wa taifa kuwasili nchini, na waombeni muwe watulivu na tuendeleze mshikamano, udugu na upendo wakati wote wa msiba huu mzito na wa pekee unaolikabili taifa letu. Baba wa taifa atazikwa kitaifa na heshima zote za dola. Serikali itatoa taarifa zaidi hapo baadaye kuhusu mapokezi ya mwili wa mpendwa wetu na utaratibu wa